Ya 3 ya mwezi Julai katikati ya mwaka 2016. Natumai hujambo. Maeneo ya maziwa makuu Rwanda, Burundi na DRC ni saa 11 huko, natumai muwazima. Visiwa vya Ngazija na Ushelisheli saa 1 jioni. Hamjambo. Wa Uganda, wa Jibuti, Tanzania sawia na hapa Kenya ni saa tena shara. Karibuni kwenye kipindi cha Afrika Mashariki. Jina langu ni Lofty Matambo. Mara tena leo nakalia kiti chake mkuu wa kitengo cha Kiswahili KTN News Wellington Nyongesa ili tuweze kujuzana na kupashana mengi katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Lakini kwanza hebu tupate vidokezo.
We have a public prosecutor who is clearly abusing his office.
Kampala, Uganda. Kiongozi wa upinzani Kizza Besigye Kifefe kupitia kwa waraka amwomba mwanasheria mkuu Bart Katureebe akilalamikia kukiukwa kwa haki zake. Kigali, Rwanda. Zaidi ya wakimbizi 5,000 wakataa kurudi kwao Burundi, wakishikilia kwamba huko kwao hakuna usalama. Kinshasa, DRC. Baada ya kuhukumiwa miaka 3 gerezani, Moise Katumbi aomba uchaguzi wa huru na haki. Na katika maisha Afrika, nchini Kenya, jamii ya Waluo wakesha na kushinda mtoni kulikofiwa hadi watakapopata miili yote ya waliozama maji kulingana na mila na tamaduni zao. Mtazamaji, tunaanza Afrika Mashariki na nchi ya walaji matoke Uganda, ambapo Kizza Besigye Kifefe mara tena ametikisa vichwa vya habari kwa kuwa bwana aliyekamatwa mara nyingi zaidi katika nchi yao na hata kufikishwa mahakamani mara 46. Lakini wachanganuzi wa masuala ya kisiasa wanasema katika hali hiyo yote Besigye anaendelea kupata umaarufu mkubwa wa kisiasa. Wakati huo huo, Besigye amemwandikia barua mwanasheria mkuu nchini Uganda Bart Katureebe kwamba haki zake zinakiukwa. Hebu tujiunge na binti katika kikosi cha Afrika Mashariki Mary Kilobi aweze kutukunjulia jamvi la Afrika Mashariki.
Amekamatwa mara nyingi tangu mwaka 2001 alipotangaza nia yake ya kuwania urais na amehukumiwa mahakamani mara 46 na angali anahesabu. Daktari Warren Kizza Besigye ambaye sasa yuko kizuizini akikabiliwa na tuhuma ya kutaka kuipindua serikali mnamo tarehe 30 Mei mwaka huu alimwandikia barua mwanasheria mkuu Bart Katureebe. Katika barua yake kwa mwanasheria mkuu, Besigye amelalamikia kukiukwa kwa haki zake na dhulma mahakamani. Barua hii huenda ndicho chanzo cha kuondolewa kwa baadhi ya mashtaka dhidi yake, ambapo prosecutor Joseph Kyomuhendo aliomba mahakama kumwondolea Besigye mashtaka kufuatia agizo la DPP Mike Chibita.
Your Honor, your hands are tied in this matter. We are withdrawing and we don't seek your consent.
Besigye alikuwa amefunguliwa mashtaka ya kutotii maagizo ya polisi ya kutotumia barabara ya katikati ya jiji kuelekea katika afisi zake za chama. Upande wa utetezi hata hivyo ulifutilia mbali ombi hilo ukidai kuwa haliaminiki na kudai kuwa serikali na mkurugenzi mkuu wa mashtaka wamekiuka haki za mteja wao.
I have been prosecuted uncountable times by the public prosecutor. It has been evidenced in court under oath, having senior officials of the prosecution confessing that they have fabricated evidence against me. It's on record. This is the prosecution we are talking about.
Besigye pia alielezea kutoridhika kwake na utendakazi wa afisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka. Besigye alikariri kuwa haki zake zimekiukwa pakubwa.
We have a public prosecutor who is clearly abusing his office to persecute a citizen. And I think that abuse must be addressed at some point.
Kufuatia masaibu haya yote yanayomkabili Besigye, wachanganuzi wa masuala ya kisiasa walizungumzia athari za kesi ambazo zinamkabili Besigye.
Besigye has gone from being an individual to a phenomenon. So there are those who don't believe in the politics of Dr. Kizza Besigye, but there are those who study the idea of Dr. Kizza Besigye, the phenomenon that is Besigyeism. And you've seen even the man evolve. He didn't use the quarter-pin language. Then he was believed to be militant and aggressive. You could see he was struggling to contain the man that he has now become, or to contain the man that he once was, to fit within the man that he has now become. A mellow, calm person who appeals to reason.
Kirunda anasema kuwa kupitia kesi hizi Besigye amefanikiwa kuonyesha udhaifu wa mfumo wa mahakama ya Uganda na vile vile anapata umaarufu ambao unatokana na uwepo wa wanahabari wa kitaifa na hata wa kimataifa.
There are those who believe that he is the only courageous Ugandan who has the guts to be in that dock and stand for what he believes to be what is right. You see? So those are very different reasons, but every time that your camera rolls and shoots at his face entering that prison van, there are those who were in his class at medical school who say that this guy was a brilliant surgeon. There are those with whom he was in the bush who say, is this what we fought for? So understand that in politics, like in business, there is never such a thing as bad press.
Hata hivyo wameshangazwa sana na hatua ya Besigye kukataa kuwakilishwa mahakamani, ikizingatiwa kuwa kesi ya kutaka kuipindua serikali ni tuhuma ambayo hukumu yake ni kifo.
I think that when I see Dr. Besigye, the one trial that comes to mind is Mandela's Rivonia trial. Is he trying to recreate Rivonia? I don't know. Were I to be in his shoes, would I decline representation when I'm facing treason? I doubt it. Because treason is one of the most serious charges anyone can face.
Mmoja wa mawakili wa Daktari Besigye, Erias Lukwago, anasema kuwa hatua ya serikali kumfungulia mashtaka mengi ni mbinu inayotumiwa na serikali kumwangamiza Besigye kisiasa.
All these institutions now, the DPP office, the police, the judiciary, and all these other institutions charged with the dispensation of justice are being used by this regime to persecute Dr. Kizza Besigye. So all you are witnessing right now, to sum it up, it's not prosecution, but persecution.
Lukwago ambaye vile vile ni meya wa jiji la Kampala amekanusha kuwa Besigye anaendelea kupata umaarufu kutokana na kesi zinazomkabili.
It's horrendous, it's horrible, it's preposterous. So you can imagine that kind of situation, which is life-threatening. It's a threat to your life. You cannot enjoy it. You cannot, certainly you cannot. So whatever political capital you may imagine being derived out of that kind of horrible treatment is secondary.
Ingawa baadhi ya tuhuma zinazomkabili Dr. Besigye ziliondolewa na mkurugenzi mkuu wa mashtaka, alirejeshwa katika gereza la Luzira ambako anazuiliwa, ambapo angali anakabiliwa na tuhuma za kutaka kuipindua serikali ya Rais Yoweri Kaguta Museveni alipojitangaza kuwa rais Mei 12 na kudai kuwa alishinda uchaguzi mkuu uliopita. Mary Kilobi, KTN News, makala ya Afrika Mashariki.
Mtazamaji, sasa na kuteremsha moja kwa moja hadi nchi ya wanaojivunia kuzungumza Kifaransa, Rwanda. Kigali, Rwanda, kambi ya Mahama ya wakimbizi ina takriban wakimbizi 5,000, asilimia 50 yao wakiwa ni watoto. Wengi wa wakimbizi hawa wanatajwa kutoka nchi jirani ya Burundi ambayo ilikumbwa na vuta nkuvute mapema mwaka jana kutokana na Rais Pierre Nkurunziza kushikilia kwamba atawania hatamu nyingine ya kuongoza Burundi.
Kambi ya wakimbizi ya Mahama ni makao ya wakimbizi zaidi ya 5,300 kutoka taifa la Burundi, asilimia 50 ya wakimbizi hao wakiwa watoto. Idadi hiyo ni ya wale waliotoka ghasia nchini humo mapema mwaka uliopita baada ya Rais Pierre Nkurunziza kutangaza azma ya kuwania urais kwa muhula mwingine. Ghasia nchini Burundi kufuatia mzozo huo wa uchaguzi zimesitisha uhusiano kati ya Burundi na jirani yake Rwanda. Mapema mwaka huu Burundi ilishtumu Rwanda kwa kile Ilichokitaja kuwa kutumia kambi hii kuwasajili wakimbizi kujiunga na makundi ya wanamgambo. Ripoti ya Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa pia imeshtumu Rwanda ikisema lengo kuu limekuwa ni kuzua ghasia zaidi nchini Burundi, madai ambayo wakimbizi hayo wamekanusha vikali. Lakini licha ya hakikisho hilo, wakimbizi hao bado wanahofia usalama wao. Haya yanajiri juma moja tu baada ya ulimwengu kuadhimisha siku ya wakimbizi duniani na kuipa Kenya mtihani mgumu wa kuangalia maslahi ya wakimbizi hao. Hadi sasa Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya bado hajabatili uamuzi wake wa kuifunga kambi ya Dadaab inayohifadhi wakimbizi takriban 300,000. Hussein Mohamed, KTN News, Afrika Mashariki.
Hebu sasa turudi hapa nchini Kenya ambapo raia wa Kenya wamekuwa wakilalamikia safari zake Uhuru Kenyatta, rais wao, za kutoka nje ya nchi, wakidai kwamba safari hizi huenda zikawa zinatumia ushuru wao ndivyo sivyo. Katika kipindi cha miezi 6, Rais Uhuru Kenyatta amenakiliwa kusafiri nje ya nchi mara 14. Lakini kama anavyoripoti ripota wetu wa siasa Francis Mtalaki, huenda mara hii safari hizi zikaanza kuzaa matunda.
Ikiwa mwezi Juni mwaka 2016 umekamilika, miezi 6 sasa, Rais Uhuru Kenyatta chini ya muda huu amefanya safari nje ya Kenya mara 14, mara 4 kati ya hayo yakiwa ni katika ukanda wa Afrika ya Mashariki. Mengi yamekuwa yakisemwa kuhusiana na safari za Rais Uhuru Kenyatta barani Afrika na mataifa ya bara Europa, safari za hivi punde zikiwa ni Zambia, Angola, Belgium na kisha Botswana mapema wiki hii. Katika safari zote ni kuboresha uhusiano mwema na kujenga misingi thabiti ya kibiashara. Kwa wakati fulani ikawa mjadala wa kitaifa iwapo anapopaa Rais Uhuru Kenyatta fedha zinazotumika zinazaa matunda au la. Na anapokutana na Wakenya wanaoishi katika mataifa ya nje, mawaidha na mchango wanaotoa unatiliwa maanani na kutumiwa kuboresha uchumi au ni maonyesho tu ya uhusiano mwema na Wakenya.
I firmly and deeply believe in the value and need for greater inter-Africa trade, which is why Kenya is part of that free tripartite trade area agreement along with Botswana, and which is why I am here today.
Hata hivyo, mgala anapouawa na haki yake kupewa katika siku za hivi majuzi, inaonekana safari hizi zimeanza kuzaa matunda, kwani katika kipindi cha miezi 6, hasa mwezi Aprili hadi Juni, kumekuwepo na marais kutoka mataifa tajika duniani ambao wamezuru Kenya, ishara tosha kuwa kumekuwepo na kupigana pambaja. Kwa mfano, rais wa Korea Kusini alizuru Kenya kwa mazungumzo ya kibiashara, jambo ambalo halijawahi kufanyika tangu mwaka 1992. Rais wa taifa la Turkey pia akafuata, na barani Afrika waziri mkuu wa taifa la Ethiopia alikuwa nchini kwa mengi kuhusu ujenzi wa bomba la mafuta, mradi ambao Kenya ilishindwa kuwashawishi Waganda. Na kile kinachoonekana wazi sasa ni kwamba Ethiopia ndio mfanyabiashara wa karibu na Kenya kwa hili. Ziara yake mapema wiki hii nchini Botswana inalenga sana kutoa nafasi za kazi nchini humo kwa Wakenya.
And it's certainly yet another indication of the very strong state of our relations that exists between us.
Francis Mtalaki, KTN News, Afrika Mashariki.
Mtazamaji, kidogo nje ya Afrika Mashariki, miaka 5 tangu kung'atuliwa mamlakani kwa rais wa Libya Kanal Muammar Gaddafi mwaka 2011, maisha ya wakazi wa Benghazi yanaonekana kuwa magumu hata zaidi. Na sasa mgombeaji urais nchini Marekani kwa tikiti ya Democrat Hillary Clinton anakanusha madai kwamba jeshi lake lilitepetea katika kuwalinda raia wa Benghazi mwaka 2012 na kusababisha kuuawa kwao. Huyu hapa Mark Namaswa na taarifa hiyo kwa kina.
Video ya mji wa Abu Ghraib, Libya, masaa machache baada ya shambulizi la bomu Juni 16 mwaka 2016, watu 10 wakiuawa kwenye kituo cha polisi, magaidi wa ISIL wakilaumiwa kwa tukio hilo. Shambulizi hili likiwa moja kati ya msururu ya mengine mengi, dhihirisho la kudorora kwa usalama karibu miaka 5 baada ya Kanali Muammar Gaddafi kuondolewa mamlakani.
Marekani ambayo pia ilikuwa mstari wa mbele kwenye harakati za kumwondoa Gaddafi ilipata pigo mwaka 2012 wakati shambulizi dhidi ya ubalozi wake mjini Benghazi liliposababisha vifo vya raia wake wanne akiwemo balozi Chris Stevens. Na sasa mgombea urais wa Marekani wa chama cha Democrat Hillary Clinton anazidi kujitetea dhidi ya tuhuma za kuchelewa kwa vikosi vya Marekani alipokuwa waziri wa masuala ya nje kukabiliana na washambulizi.
No one has thought more about or lost more sleep over the lives that we lost, the four Americans, which was devastating. And we owe it to those brave Americans to make sure that we learn the right lessons from this tragedy.
Clinton alikuwa akipuuzilia mbali ripoti ya Seneti ya Marekani iliyo na wabunge wengi wa chama pinzani cha Republican, akidai ripoti hiyo imetiwa siasa. Sura ya Libya baada ya Gaddafi ni taifa lililosambaratishwa na vita, miundo misingi iliyoharibika na taifa lililojaa silaha mikononi mwa raia na wanamgambo. Ujio wa magaidi wa ISIL mwaka 2014 umefanya hali ya usalama kuwa mbaya zaidi, wakiteka na kubadilishana miji kama Abu Ghraib na Sirte baada ya vita na vikosi vya serikali. Na baadaye serikali ya muda ikafeli kuyaunganisha makundi ya wapiganaji waliohusika kumwondoa Gaddafi. Waziri Mkuu wa sasa Fayez al-Sarraj naye amelalamikia hatua ya jumuiya ya kimataifa kuwakwepa wa Libya wanapohangaikia usalama wao. Libya haijaona amani ya kudumu baada ya utawala wa kiimla wa Gaddafi kutiwa kikomo na mwamko wa raia wa mataifa ya Kiarabu almaarufu Arab Spring mwezi Oktoba mwaka 2011. Kusini mwa Libya kumegeuzwa ngome ya wanamgambo, waasi na magaidi, nalo eneo la kaskazini likiwa bandari ya wahamiaji haramu. Libya ikidondoka kutoka kuwa miongoni mwa mataifa tajiri zaidi barani Afrika hadi kuwa eneo la vita na ufukara. Mark Namaswa, KTN News, Afrika Mashariki.
Naam, karibu mtazamaji kwenye sehemu ya swala kuu. Kenya ina uhusiano mkubwa wa kibiashara na taifa la Uingereza, taifa ambalo lilijiondoa katika muungano wa mataifa ya bara Ulaya EU katika hatua maarufu ya Brexit. Naam, mfano mzuri hapa Kenya ni shirika hili ama kampuni ya mawasiliano ya Safaricom ambayo asilimia 40 ya mtaji wake unamilikiwa na wana Uingereza. Vile vile Kenya husafirisha mboga na bidhaa nyingine nyingi katika soko la Uingereza. Sasa swali kuu ambalo wana Afrika Mashariki wanajiuliza ni je, Uingereza itafanya mikataba mipya ya kibiashara ama hali itasalia kuwa ilivyo na hali iwe shwari? Hebu sasa tujiunge na mwanahabari wetu Francis Mtalaki ambaye anachanganua mchakato huu wa Brexit.
Naam, shukran sana Lofty Matambo. Kama uliweza kusema, hii leo tunaangazia swala la Uingereza kuweza kujiondoa katika muungano wa bara ya Ulaya, na hii leo basi ni mgeni wangu ni Shikwamati James ambaye ataweza kutueleza mengi kiuchumi, mambo haya yanahusiana vipi na mataifa yanaweza kuingiliana na mambo mengi tu kuhusiana na ukanda wa Afrika Mashariki. Kumbuka kwamba yapo mataifa katika ukanda wa Afrika Mashariki ambayo yaliweza kukua chini ya mkoloni ambaye ni Mwingereza. Naam, karibu sana Bwana James, na swali langu la kwanza ni kwamba uamuzi huu basi unaashiria nini katika ulimwengu wa sasa na kibiashara?
Kwa mtazamo wangu ni kura ambayo inaonyesha kwamba tunayo tatizo kubwa kulingana na mwelekeo ambao madola ya dunia yalichukua kuanzia mwaka wa 1079 ambapo tulichukua mwelekeo wa soko huru, tukaona kwamba lazima tuwe na soko ambalo si la nchi moja, nchi zikuje pamoja ziunde masoko makubwa. Kwa hivyo utapata kwamba ile kura ambayo ilifanyika Uingereza ni kama kwamba inaonyesha kuna tashwishi kuhusu yale mapato ambayo watu walikuwa wakifaidika kutoka kwa soko huru. Utapata wachache wamefaidika zaidi, na tumekuwa na wengi ambao wameona kwamba hawafaidiki kulingana na mwelekeo ambao tuko nao sasa hivi.
Naam, basi katika ukanda wa Afrika ya Mashariki na bara Afrika kwa ujumla, unaona labda hili linaweza kuathiri vipi ama linaweza kunufaisha vipi mataifa ambayo yapo katika bara Afrika kwa ujumla?
Tukumbuke kwamba Uingereza ni nchi ambayo ina umuhimu sana kutokana na vile wanavyochangia namna tunavyofanya biashara dunia mzima, hata mambo ya siasa. Sasa utapata kwamba nchi kama Uingereza wakijiondoa katika soko ambalo ni kubwa la muungano wa Ulaya, wanaashiria kwamba wanataka kufunga mipaka yao, wafanye mambo yao kivyao. Na utapata kwamba Waafrika tumekuwa tukiambiwa kwamba tufungue mipaka yetu, tuweze kuuza bidhaa na kupokea bidhaa kutoka nchi mbalimbali. Kwa hivyo hili linaashiria kwamba ni kama kwamba dunia imeanza kupiga ile nitasema reverse gear ya ni kama kila mtu anataka kulinda mali yake na kufunga mpaka yake, na hilo huenda litaleta shida kwa sababu sasa itakuwa vigumu sana kuweza kupeleka bidhaa kwa nchi kama za Uingereza, na pia nchi zingine ambazo zitafuata mwelekeo huo itakuwa ni vigumu zaidi. Kwa hivyo ni jambo ambalo tuseme kama hapa Afrika Mashariki ambao tumekuwa tukijaribu kuiga nchi za Ulaya kuweka soko kubwa la Afrika Mashariki, ni jambo ambalo lazima pia tuchunguze kiundani, tuhakikishe kwamba tukiwa na Afrika Mashariki, sio Afrika Mashariki ya wachache ambao watafaidika na wengi wabaki kule nje wakijiuliza, je, mali yenyewe inaenda wapi? Sababu utapata wale ambao walipiga kura kujiondoa walipiga wakisema kwamba hawaoni faida, na hatutaki tuwe na Afrika Mashariki ambapo wengi hawafaidiki na wachache ndio wanaosema Afrika Mashariki inawasaidia.
Pia kuna yale mataifa ambayo yaliweza kuwa chini ya mkoloni katika miaka ya nyuma ambayo ni bara Afrika na hususan ukanda wa Afrika Mashariki. Je, zipo faida ama hasara kwa njia moja au nyingine?
Kama kuna manufaa yoyote kuwa nchi yoyote ile kuwa colonized, lakini ni kwamba utapata mpangilio wa kibiashara na kiuchumi wa nchi za Kiafrika umekuwa kwamba zile ambazo zilikuwa nchi chini ya himaya ya Wafaransa wamekuwa wakifanya biashara zao na nchi za Ufaransa na wale ambao wanaongea Kifaransa. Utapata sasa wale ambao kama Kenya ambao walikuwa chini ya Mwingereza, kampuni mingi ambazo ziko hapa zitakuwa ni kampuni za kutoka Uingereza ama nchi zingine zile ambazo wanaongea Kiingereza. Lakini kwa sasa hivi tusisahau kwamba tunaye mgeni ambaye ameingia Afrika ambaye anaitwa Mchina, ambaye naye haongei hizi lugha mbili ama tatu zile ambazo zilikuwa katika siku za ukoloni. Kwa hivyo tunao uwezekano wa kwamba sasa itakuwa rahisi zaidi kuwa na yule ambaye anashughulika na nchi zote za Afrika mzima. Tukumbuke kwamba Wachina wamewekeza katika nchi zote 54 za Afrika bila kujali kama unaongea Kiingereza, Kifaransa ama Kiportugizi, au bora uko Afrika wanakutafuta. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo linaonyesha kwamba kuna uwezekano wa Afrika kuweza kukuza biashara zao bila kutilia maanani mambo ya lugha. Na kwa sasa hivi pia tukumbuke kwamba uchumi wa nchi ambazo tunaita zimeendelea, lakini uchumi zao zimekuwa na shida kubwa sana ambapo hazikui kwa kasi, na imebidi kwamba wajaribu kupanua namna wanavyofanya biashara zao. Utapata sasa hata Wafaransa wanatafuta Kenya, wanajaribu kuwekeza hapa. Utapata pia wale ambao wanaongea Kiingereza ambao tunaita Anglophone pia wanajaribu kupata masoko katika nchi zile za Afrika ambazo zinaongea Kifaransa. Kwa hivyo kwenda mbele, lile ambalo litafanyika ni kwamba hatutajali sana ni lugha gani ama ni mkoloni yupi alikuwa nasi. Nadhani jambo kubwa sasa hivi ni namna ya kuingiliana kibiashara na kuweza kufanya usafiri wa wananchi wa Afrika kuwa rahisi. Lakini tuangalie kimakini kabisa yanayojiri kule Ulaya, tujifunze, tujue kwa nini Waingereza wameona ni muhimu kujiondoa, na tuone pia ni nini kama makosa ambayo sasa hivi umeona wengine wameanza kusema kama wangekuwa na nafasi ingine wangebatilisha ule uamuzi, kwa sababu wameona ni kama biashara zao zimeanza kuumia. Wameona kama kwamba usafiri kule Uingereza kuingia na nchi zingine za Ulaya itakuwa vigumu. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo linatufunza kama Afrika kwamba kufunga mpaka yetu Unatufanya tunabaki maskini katika nchi zetu ndogo ndogo zile, na kama tungeweza kufungua mipaka zetu, wananchi wasafiri, watafute opportunities kule nje, watajikuza kibiashara na wajikuze pia kutafuta kazi. Kama vijana ambao wametoka universities wataweza kupata opportunities kule nje.
Uingereza imeweza kutoa uamuzi wa kuweza kujiondoa, na ili hali tukiangalia katika ukanda wa Afrika kwa ujumla tunaona kwamba bara Afrika linapanga basi kuweza kuwa na sarafu yao kwa umoja, lakini haya mambo yanakinzana, mmoja wanajiondoa, bara Afrika ndo anataka kujiingiza. Maoni yako ni yapi?
Nadhani tutasema kwamba mambo ambayo yametokea kule Ulaya yanatufunza kwamba tusije tukaiga wengine tu bila kuwa na mpangilio ambao unaandamana na tuseme na mambo ya Kiafrika. Kwa sasa hivi nadhani itakuwa vema kama Afrika wanaweza angazia kufanya uchukuzi uwe rahisi zaidi na usafiri wa wananchi katika nchi za Kiafrika uwe rahisi zaidi na bidhaa pia kwenda katika masoko tofauti kabla hatujaangazia jambo la sarafu. Sababu tukikimbilia kuweka sarafu moja na bado ni vigumu Mkenya kutoka hapa kuelekea Senegal ama wa Senegal kuelekea Congo, hilo linamaanisha kwamba sarafu haitatuunganisha. Ni watu kutembea katika Afrika nzima na Afrika kuweza kubadilishana bidhaa. Hilo ndilo jambo ambalo litasaidia kuweza kuleta ajenda ya sarafu. Kwa sasa hivi ni vigumu sana kuwa na ajenda ya sarafu kama hatuna mwingiliano wa kibiashara na nchi zote za Afrika.
Naam, shukran sana Bwana Shikwamati James kwa muda wako katika meza hii ya Afrika Mashariki, hususan katika swala kuu. Mtazamaji, basi amekuwa ni James Shikwamati ambaye ni mmoja wa wachanganuzi wa masuala ya kiuchumi humu nchini, akizungumzia mengi tu kuhusiana na hili swala ambalo la Uingereza ameweza kujiondoa. Na hivyo basi kufikia hapo basi ningependa kuregesha kwa Kilofti Matambo kwa taarifa zaidi za Afrika Mashariki. Mimi ni Francis Mtalaki.
Na mtazamaji, kwa mazungumzo hayo ya kina kuhusu Brexit na vile vile athari zake katika uchumi wa Afrika Mashariki na bara zima la Afrika kwa ujumla, niruhusu nimeze mate ama hata nipate kopo la maji ya sharubati, lakini usiondoke, maana nikirudi kutakuwa na mengi kutoka ukanda huu wa Afrika Mashariki. Usiende mbali.